Wagwan Good Farm na mabazu wote wa Sheng, karibuni kwa episode nyingine moto ya Sheng Talk Matatu Edition jo.
Aha.
Jina hapa ni James Gichuru.
Na hasa hapa jina ni Charles Slim.
Aha, tuko wapi Slim leo?
Buda tuko Tao, stage ya Doni, route ni 34B, au sio?
Aha. Jo, na tuko na nganya moja mboya inaitwa Rugged Edge. Tunaingia mtaa ya Doni tusome mboka za hiyo mtaa ni gani, au sio?
Au sio?
Si wabebwe.
Come to wabebe bro.
Wabebwe, wabebwe.
Doni chwani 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 baby.
Cha, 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 cha.
Matatu industry ni source ya employment kwa mayouth kibao. Leo tunatembea route ya 34B Donholm, ndani ya nganya moja imesimama inaitwa Rugged Edge.
Tukalie, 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 tukalia mbele wewe.
Niaje wazito, Charles Slim hapa, hii ni Sheng Talk kama kawa, niko jiji hivi, napatana na wazito. Kwanza hata tujue jina yake. Unaitwa nani buda?
Naitwa Voke Voke.
Voke, Voke, asoli yako ni gani?
Hustle yangu ni kujaza hizi ma3, nafanya na hii Raisin.
Wazi, na nikuulize swali, kwa hii route yenyu ni nganya gani imesimama, ime stand tall na ina stride on kwa hii route yenyu?
Competition ni noma juu kuna Stang, bado kuna hii account, bado ni Mbokombai na kuanga na mafans wake. So I think so tukiangalia hizo mbili ni ngumu kuchagua, lakini account iko sawa.
Na kugotea juu buda, umenitajia mbili zenye zimeweza kwa hiyo list, najua hiyo story. Tishoni yako buda. Wazi wazi. Ndio mzito bro. Niko hapa jo na mati imejaa full house. Tutakuwa tunaongea na wase kadhaa tujue ni mat gani wametambua hii mtaa, ni nini hii route watu wanatambua, na pia ni tabia gani maybe hizi route inashukishia raia yenye inafaa ibaniwe au sio? Na hapa naona niko na mrembo hapa, kwanza hata tujue jina yake. Unaitwa nani?
Naitwa Marie.
Marie. Marie, ni mat gani umetambua hii mtaa?
Edge.
Edge.
Eh.
Wazi, safi sana. Marie, unatoka Doni pande gani?
Karibu na Greenspan Mall.
Wazi. Alafu Doni sijui kama kuna sheng hiyo mtaani, unaweza tugonga na sheng moja ya Doni.
I'll pass.
Itapass. Haina noma, juu ya effort yako, acha nikupatie hii courtesy ya Pilsner. Shukran sana. So hivyo ndo tunafanyaga, kumbuka hii ni Matatu Edition, Sheng Talk kama kawa, Gichuru na Filaji hapo.
Jo, Matatu Edition bado tunaendelea kubonga na wasee hapa. Tutakuwa tukibonga na wasee tujue mashengwa za Doni gani zimetambaa, gani zimeshika hiyo mtaa. Tujue pia mama tatu gani gani za hii route zimeweza ile mbaya. Tutakuwa pia tunabonga na Concord na tunabonga na Dere tusikie kuwork for hii route vile inakuaga. Slim Day, nachukua hapo na Concord si ya kuchapie mbili tatu.
Konkodi mwenyewe, hata tusikie jina kwanza.
Jina naitwa Kapelo.
Pelo.
Kapelo.
Kapelo.
Yeah.
Wazi mzito. Kapelo jo, kwanza hebu tuambie hii nganya inaitwaje kwanza wenye wajue.
Nganya inaitwa Rugged Edge ama ndege ya county.
Rugged. Ni.
Yeah.
Hii Rugged Edge kwanza imekuwa on the road hivi for how long?
Imekaa kaa sasa iko na miaka, iko na miaka moja na miezi kadhaa.
Yeah. Na nasikia kuna ruma ilikuwa hapo ati iko ya hii mtaa ilikuwa ya mtaa ingine ikaletwa huku, ni ukweli?
Yeah. Bombo. Ilikuwa ni ya mtu mwingine ikakam. But huku sasa niko na mafans zaidi kuliko huko mali ilitoka.
Si ati nini. So maferrari hivi mnachajigi mapinga?
Inalingana rush hour ni 80 to so. Sasa kama sasa ni off peak, sasa ni chwani.
Aha.
Mpaka Doni.
Mpaka Doni. Doni mnafika Doni wapi na tao mnabebea tao area gani?
Tao tunabebea along Tom Mboya Street, utatupata hapo.
Aha.
Sasa tunafika Doni alafu tunaenda mtaa ya Koma.
Oh.
Tunaenda Dono Savannah alafu Koma Roads.
Nice, nice. Na kwa hii mboka yako mzito, ma challenge gani hivi maybe mnapitiaga kitu inakushukishia shukishia hivi?
Kitu ya kwanza, challenge ya kwanza ni government. Karau.
Eh.
Hiyo ndio shida kubwa.
Wanawahangaisha huku bado.
Wanatusumbua sana, lakini sasa tuna live tu na hiyo challenge, hakuna kitu tunaweza fanya, lazima watu wasake.
Kweli.
Hiyo ndio challenge kubwa, lakini na maybe weather kama leo venye kumenyesha hivyo tu.
Kweli. Yeah. Inaharibu haribu maneno.
Inaharibu maneno.
Wazi, wewe unaweza ambia mtu jo, kwa nini unaweza prefer mtu apande Edge apart from mat ingine? Ni nini unique about Nganya?
Hii nganya ukiingia utapata music iko poa, viti iko poa, nganya iko comfortable, crew iko fiti.
Aha. Si ati nini? Wazi.
Hiyo ndio naweza kuadvise tu upande.
Na Riko hivi nani alisuka kwanza juu tunaona design yake bado imeweza jo, ma screen nje design imeweza.
Hii imetoka Caves Auto.
Caves Auto.
Yeah.
Big shout out Caves Auto.
Yeah.
Voki Voki ako mtaa gani?
Voke yako Buru.
Buru.
Yes.
Big shout out, tunapenda kupromote bado watu wanachafua kwa industry au sio?
Kweli.
Wazi bro.
Oya, mimi niko poa, hata mimi nimefika.
Mzito na wewe. Uko baya umefika? Ah, kashike kashike jo.
Eh, kudondoka kudondoka tu sasa hivi hapa wa.
Haina noma. Umesikia bro? Hii ni si mati ya Mbokta, hii ni Mwero au sio?
Tuko about hapa kuvibe na dere. Acha tusikia nambaje. Vipi mzito?
Iko ya chonjo.
Aha, wewe unapiga wewe ndio dere wa Edge. Aha, maybe utuambie imekuwaje kudrive hii route, kudrive for Edge nganya na kudrive kwa hii route. Hiyo experience imekuwa kuwaje so far?
Si mbaya kulingana vile ni changamoto za jam, lakini si unaelewa njia ni mingi na Thika Road, Juja.
Aha. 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 Wazi, alafu na mtaa ya Doni, mtaa ya Doni ni mtaa famous sana. We mtaa ya Doni unaweza sema nini kuihusu?
Iko sawa juu tuko na mafans, makastoma wetu wenye tunabeba, so gari inaendanga tu iko sawa.
Aha. Aha. Shengtalk kama kawa Matatu Edition au sio? Ndani ya Rugged Edge, Kankang na Kegonyi mwenyewe. Ra. Bado tuko mtaa ya Doni, tunaendelea kubonga na wasee. Acha nimepatana na Moro. Moro jina ni gani?
Mimi naitwa Austin.
Austin wazi. Acha Austin nimuulize swali moja na akipata anapigwa ka branded merchandise kata si ya BiaBazuu au sio? Mzee Austin, niambie ni platform gani yenye you recognize na ina award mama tatu mboya mboya?
Ganya Award.
Aha, Nganya Awards umesikia au sio? Na amepata. Big shout out jeshi yote ya Nganya Awards. Mzee Austin anapokea katisho au sio?
Ndio hiyo ka t-shirt kangu kamoto hapo.
Aha. Aha, pokea katisho. Ah, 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 ah.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo kalebo mbaya.
Aha, kapige kapige kapige. Ra! Imekubali.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Aha, maybe utume shout out mbili tatu kwa mbogi yako ya mat.
Mimi nataka bongi yangu iendelee kufanya kazi bila wizi, maisha iendelee poa.
Aha. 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 Wazi, shukran Austin kwa kubonga na sisi au sio? Kankang, Shengtalk kama kawa au sio? Ra. Vipi mzito?
Poa poa.
Aha, jina ndio nani?
Jina ni Frederick.
Aha, na mtaa ndio gani?
Mtaa ni Kayole.
Kayole, wazi wazi. Mzito, hebu kwanza tukianza anza tupige na kashengwad kamoja kamtaa ya kwenyu.
Sheng ni mingi, Sheng ni mingi.
Tupige na moja na utuambie meaning yake.
Ngumi mbwekse
Ngumi mbwegze. Aha.
inamaanisha always friendship na always strong.
Aha. Aha.
Hawezi fanya shughuli mara moja peke yako.
Aha.
Always lazima ukuwe na backup ya watu ndo mbwekse.
Mbwegze. Aha. Wazi wazi. Shukrani. Alafu mzito, maybe tuambie mboka yako ni gani?
Mi mboka yangu ni mziki. Always unaweza nipata YouTube jina Beastwood, BST, be everything and stay true ya 196/O.
Aha. Aha. Wazi wazi mzito, endelea hivyo hivyo. Unasikia wasanii ni kibao. Najua hiyo story mzito, lazima tunakupiga na katisho kata si ya BiaBazuu au sio? Ra. Hapo. Kipawa Festival ni event ya mtaani pale Doni yenye hubring together na kugive a platform ma artist wa Eastlando na iko organized by mayouth wa Sanaa Moja Center.
Aye aye, ni aje wazito, Charles Slim hapa mzee. Sheng Talk brother. Na hii area jo Doni walai iko popping, iko lit mbaya. Tunapatana tuna wasanii, watu wanapiga shughuli. Nimejoin hapa na Mangro wa Power jo brother, jina ni nani?
Naitwa Volcano Mr. 960.
Volcano mzito.
Tu hivi ndo jina.
Wazi, na bro.
Mi ni Houdini na hii ni Geria East. Hapa Geria East eh.
Geria East. Wazi jo, wazi jo. Mnapiga shughuli gani? Kwanza drip imekubali brother, lazima nikubali wewe. Una erupt tu huku ka Volcano.
Hatubahatishi, unajua ndio shughuli si upiga manze.
Si ati nini bro.
Manze.
Wazi jo. So unapiga ngoma type
Mi ni hip hop lakini sasa tunapiga drill yani unajua.
drill.
Yeah.
So ni mko individual artist ama nyinyi group?
Okay, personally Volcano kwa individual, si ni group sasa.
Ni group.
Kwa kawa tano hivi.
Kweli.
Ni group, yeah.
Swali random.
Yeah.
Ngoma moja mmetoa yenye mnapenda yenye unaaminia ni gani?
Inaitwa Ndula.
Ndula.
Eh.
Kwa nini unaitambua hiyo ngoma than hizo ngoma zingine?
Naitambua juu ya ngoma ni kali.
Ndula ndula kasi ya force mambati On my road to success, siwezi tembea bila ndula. Ndula ndula, kasi ya force mambati. On my road to success, siwezi tembea bila ndula. Ndula ndula.
Volcano, kwa nini uliamua jo kwanza ujiite Volcano na kwa nini unafanya hii mziki?
Buda, hii mboka mimi naisukuma vile inafaa. Volcano actually unajua ni nare yani, ni rap bana, nachoma hii mbogi hapa nje mbaya.
Si ati nini?
Yeah.
Unadhani nini mko nayo unique mnaleta kwa game yenye wasanii wengine wafanye?
Style yetu ni unique. Tuna drill na tubatishi. So si ni above the rest.
Okay, actually si tu rap tu for the sake of rapping. Kusikiza ngoma zetu as in tuko na message fulani tunajaribu kudeliver. Yeah, alafu pia as in apart from that pia looks, unacheki look hapa imekubali.
Shati.
Huwezi compare Fero Gang na wase wengine.
Si ati nini?
Yeah.
Wazi majamaa, imekuwa real tutawakemba hapo au sio? Keep it up, join Sheng Talk kama kawa au sio? Blessed.
Sikia sasa niwaambie, sawa, brown skin no melanin popping. Back then so we never did shopping. Life CCTV is watching, hakuna kuguzaguza, no touching. Walipata boy flani akukuwa mboka and they shot him.
Ni kitu safi legit, inashika hii street toko mwadi d na ilianzia e u2 hadi mtish, hii lazima ifit. Kitu safi legit, kitu safi legit, ni kitu gani all day, gang gang gang.
Tuwagonge kwanza na majina bro, rada ni gani?
Cheki, mi unaweza niita kama Khochama vitu mwenyewe ama Sudhe Gwogu Bungu Mauda Bungu Imochape Sokochaji aka Genius Full.
Si ati nini bro, na mzito hapa.
Mimi kama kawaida napatikananga kama Baba D mwenyewe aka Waingo aka mtoto wa mrembo. In fact, the beautifulest mother in the whole world.
Aha.
Yes.
Wazi Waingo, nacheki hapa wakurugenzi security 1960, niambia kidogo na hadi luku iwe imetii. Form ni gani bro?
Ai, Wakurugenzi 1960, hiyo ni platform ya macomedians brother. Si ni macomedians, ukitudai unaweza pata pale Kayole. Tunapiganga vitu safi safi.
Kweli jo. Mzito, hii shughuli mlianza siku gani jo?
Sasa hii shughuli yetu ya comedy, mimi kimimi naweza sema nilianza vile nilizaliwa, lakini vile tulikutana na huyu mjango wangu tulianza back 2018. Yes.
Na imekuwaje so far?
So far tumevutana na vitu mingi na bado tunavutana na vitu mingi, but chenye tunajiamini ni tunazidi kupasua watu mbavu tukirekebisha.
Hebu nielezeni kitu kidogo. Kwa nini mmeamua mpige hii outfit hivi, mmepiga kiwochi hivi, kisojare, form ni gani?
Si tuliamua hivi kwa sababu tulikame up tukaangalia industry ya Kenya, hatujaona mtu yoyote mwenye amecome up na nguo za soja.
Una fanya hivi.
Unataka vita?
Wacha tutasolve hii maneno kwa sababu hapa tutafutwa kazi.
Ngoja.
Wewe wacha bwana, wacha tutafutwa kazi wewe.
Baba, ona hii style nimetoa. Kwa hivyo tukaona kama si tunaweza come up nayo inaweza kuwa better, kwa sababu masoja pia wako na machallenge zenye hupitia. Sasa tukaona at least tuangushie vitu zenye wanapitia. Unaelewa? Ndio maana tukaona tuvae magwanda, unacheki? Na bado brother, ukiona mtu amevaa magwanda kama hizi kaa sio sisi, huyo ni copycat, buombo wall, ball jaga.
Bro, umemention hapo kitu muhimu. Umesema hii ni platform. Ni platform aina gani? Ni digital, ni area mna mitigi kama macomedian wa Uyole? Form ni gani?
Sisi hatutasema ati tu meet wase wengi. Makomedia na hapa tuko tu venye umetuona hapa, tuko tu na umse wangu mbwegze hapa hivi unacheki, na kurarua wase mbavu bado tunararua tu na umse wa miayo unacheki.
Utatupata kama Wakurugenzi 1960 every platform. Yeah, so kwa online tuko up there, na ukikuja bado kwa ground tunapasuanga bado wa mama hao wenye wana idol idol mtaani hao. Tunawapasua mbavu na tunahepa mbio.
Kwa nini mliamua mcrack watu mbavu? Kwa nini out of all the careers bro, mbona mliamua wenyewe jo jamaa watu wacheke?
Oh.
Si ati
Sasa kwa career wise side ya kazi hatujasoma sana, kwa hivyo hapo automatically tungenyimwa kazi kwa serikali. Na hii yetu tulizaliwa nayo, tukaona sasa ndio tuitumie. Fadhali tuvunje mtu mbavu na atupatie ile kitu kidogo ako nayo, yeye aenda repair mbavu huko mbali huko, si ndio? Hivyo ndio tuliamua.
Usikose kuambia aje ndo tukame up tuanze kupasua watu mbavu. Kuna wale wase wanabaki juu ya stress. Kwa hivyo at least wase kama sisi wenye tuko na talent ya kufanya msee asibaki na stress, tunakam tunakuvunja mbavu, unacheka, at least tuna feel uko na wasee mandugu wengine, unaelewa?
Kama ni fogo pogote jukiki ni bigi nataka tumbo kaza na bena wefi nikiwa mogoka tu chain gain na movie ya ora sikora ni bakora za gazigora na choreanga manafa matapeli pale wanatuzogora mabunga lola ndo na bado kumura siko bani venye na kam.
Ika unadai tunaweza shika kindai na vile na bamba neza katika di Julai. Sijali ka unachali nitakupeleka Dubai, nikidai nitakupeleka huko mara kwa Masai. Yati mboka ni mboka bore lete cash, kolabo na mbogi itabidi tumeseti skasha tukibanza ronda zako tuna madavas na doba ni genje tukimedi tunasaka ice.
Na hii ni jeshi mbwaya, hii jeshi yote mnajitaje mkiwa gang?
Bendi Huru.
Bendi ni huru, umesikia? Bendi ni Bendi ni huru.
Bendi ni huru mazee.
Mabuda, acha niulize, Bendi Huru mliamua mkam together lini na muanze kupiga mziki pamoja?
Mazee, mboka tulianzia 2016 pale Kenya National Theatre.
Aha. Aha.
Mazee, ilikuwa hangout ya artist major sana hapo hivi mazee, na energy yetu tu ili kuja together mazee, tukacheki hii kitu tunadu tukiwa pamoja, yani ni special sana, ni kitu ina requestiwa so much pia huku nje na wasee, na tukai make it available for wasee under hiyo brand ya Bendi Huru.
Aha. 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 Aha.
So Bendi Huru Music every single place mazee, ndio unaweza tupata.
Aha. Wazi. Ra. Na hiyo jina ni imekubali mbaya, Bendi Huru. Hiyo jina ilitoka wapi mzito?
Mazee, from the songs that kwanza kenye kwanza tuna drive to the people ni to liberate, si ndio?
Aha.
So bendi ni band in Swahili and then liberation, hiyo ni lazima to free our minds mazee.
Ban, aha, huru. Kwa huru, si ndio?
Yeah.
Wazi wazi. Bendi Huru, nimesikia kuna ma projects kibao zina go on. Tuambie nimekuwa mkiwako nini na nini wasi wanaweza expect out here.
Tumekuwa tukiwork on album yetu inakam. Wase expect ma album. Alafu pia tuna single kadhaa pia before your album. Na tuna video inakam noma sana.
Tupeleke na rada, Kipawa Festival iko wapi na ni nini?
Mazee, Kipawa Festival ina happen ndani ya 34B aka Doni. Yeah, Greenfields Donholm mazee.
Doni.
Hii ni mtaa ya wasanii.
Aha.
Art centers ziko kila pande mazee, tuko na Sanaa Moja, tuko na Kipawa tu, sisi sote kila deck tunataka tuko tukikam, hii energy yote ina come together. Tuna hold it down events kama hizi Kipawa Festival, Sanaa Moja Festival itakuwa side ya Coast baadaye baadaye in December 12th hivi.
Aha. Aha. Wazi. Aha.
So mazee, artists coming together inaleta impact moja massive sana yenye hatuwezi ignore.
Aha, aha. Alafu mzito, umemention Kipawa Fest na Sanaa Moja. Wase watambui Sanaa Moja ni nini? Waelezee Sanaa Moja ni nini, iko wapi na waudu nini?
Sanaa Moja ni art center, it's an artist hub, place ambayo artist wana meet ku create, ku make services zao as artist available to the public.
Aha. Aha.
Cause hii art mazee, tunasema hii ndo job yetu na ndo itatulisha na ndo itatufanyia hizi vitu zote mazee zenye sisi tunataka kudo ni kuji empower.
Aha.
So Sanaa Moja ni center ambayo moja ina empower wasee within Donholm 34B Greenfields, hapo ndio tuko located, shopping center, same place yenye Kipawa iko, and so much going on around hapa.
Mhm. Mhm.
Tuko na Va Kenya, tuko na Intent na area mingi sana, youth enterprises zina come up mazee, na tuna nice sana yani.
Aha. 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 Aya, tupeleke na rada ya Kipawa Festival. Lini ya kwanza mnadu ama kuna kadhaa mmedu before na wasewa expect zingine ama?
Hii actually ni the second edition mazee, na last year ilikuwaga massive, this year imekam ikakuwa more and more bigger.
Aha.
Yani tunashukuru kila msee mwenye ame turn out na wenye wamekosa ku turn out next year, oh, usiachwe mazee, usiachwe.
Wazi wazi.
Kuja jana najua Nairobi imejaa wajanja, na mimi ujanja nilianza bado nikiwa mchanga. Nakumbuka nikipinchi ngovo za madha, hiyo ujanja shopkeeper alinipeana. Chunga ujanja isikuingize kwa visanga, chunga ujanja isikurudishe kwa mchanga, usijione mjanja.
Aye wazito, venye unacheki ndio tunakafunga jo.
Aha.
Matatu edition imeweza route ya Doni namba 34B.
Aha, na venye unacheki Mtaani Edition pia hapa Kipawa Festival imekubali ile mbaya. Jina imekuwa ni James Gichuru.
Na jina hapa ni Charles Slim ndani ya Sheng Talk kama kawa.
Tupatane next time kama kawa. Ra.